Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Sallallahu ala Muhammad. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu amezijalia mbegu katika hali hiyo. Tumswalieni Mtume. Mbegu za kiume zinawahi. Kwa hiyo zinapokwenda, mamilioni yale ya mbegu yanapolitoboa lile yai, lile yai limekaa kama unavyoona mikrofoni yangu. Kwa hiyo mamilioni yanalikusanyikia kutoboa. Sasa yanapotoboa, yanapodrill, yanatema ute, odo, aina fulani ya maji. Ile chemical inapotemwa katika ile mbegu ya kiume inalainisha ule mgongo wa yai. Sasa ile itakayopata nafasi kupenya ngozi kwa haraka ndio itakayotumbukia ndani ya nini? Ya yai. Na hapo inaweza kutumbukia moja au mbili. Sitaki kueleza namna gani mapacha wanakuwa, kwa sababu kuna mapacha wa yai na mapacha wa mbegu. Sasa hii ni mada nyingine, madaktari wanaelewa nikisema hivi. Lakini ninachokusudia, baada ya mbegu kupenya, itakapokatika mkia, kile kichwa kikikaa ndani, kazi ya kwanza ya yai ina change motion, inarudi mwanzo ili iweze kupumzika kwa muda na kuanza safari mpya katika kipindi cha kujitendea utando wa ngozi ngumu. Inapokwenda kwenye uterus, ikafikia sasa wakati wa kujipandikiza. Inapojipandikiza katika uterus, inatengeneza mzizi wa misumari miwili, yani vishina viwili. Unafika pale, unajiwekea pale, unatengeneza mzizi, unafyonza kama vile unavyoona mbung'o, inzi, mbu anavyotua katika ngozi na anafyonza, unakunywa damu kutoka pale. Kwa hiyo kitendo hiki kinafanya damu ya asili kutoka katika yai ambayo ndio damu ya mimba ya mtoto inaunganika katika combination muhimu katika kile kimrija ambayo inaungana katika uterus, ili mtoto huyu kumpatia virutubisho vya kula na hewa na kuibadili damu hii kama inavyobadilika damu ya mwilini kutoka kuwa deoxygenated blood na kuwa oxygenated blood. Damu inafanya changes kwa respiration ya mama. Mama ana respirate, damu inabadilika kwa mama na kwa mtoto automatically inabadilika. Lakini ni marufuku, haramu, na imewekwa na Mungu mipango hiyo, na alijua kabla haijawa, damu ya mtoto kwenda kwa mama na damu ya mama kwenda kwa mtoto, kwa sababu ingelikuwa hivyo lazima mgonjwa wa ukimwi angelazimika kuzaa mtoto mwenye ukimwi. Lakini haiwezekani. Haiwezekani kwa nini? Haiwezekani kwa sababu kitendo hiki cha damu kuto kuungana kinafanya virus zinabaki kwa mama na mtoto anabaki kuwa salama mpaka atakuwa salama. Mtoto anaweza kupewa virusi, anaweza kuambukizwa na virus kipindi cha kuzaliwa. Hichi kina nafasi kubwa sana. Kipindi cha kunyonyesha hicho kina nafasi kubwa sana, lakini 95% ni kipindi cha kuzaliwa, kwa sababu ngozi ya mtoto inakuwa laini. Kwa hiyo anatoka kwa kusugua mifupa, anapata mchubuko. Ule mchubuko ndio unagusa damu ya mama na ya mtoto, anaweza akapata virusi pale. Na kwa kuwa anavipata siku ya kuzaliwa, ndio mtu anaweza kuishi mpaka miaka 15, 20, 25, 30, taratibu kabisa. Na hii kuathirika kwake kutategemea na hali ya kinga ya mtoto na udhaifu wa virusi alivyovipata, kwa sababu virusi vinatofautiana udhaifu pia. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajalia baada ya siku 40 ile yai likikaa hapo linakuwa umbile ya sura, baadaye inatengenezeka ngozi inabeba umbile kamili. Baada ya siku hizo mifupa inakuwa imejitokeza kwa ndani, mtoto anakuwa katika umbile kamili. Baada ya siku hizi 120 ndio sasa Jibril alayhi salam anashushwa kwa ajili ya kupulizia roho na mkataba unafanywa. Kwanza unafanya mkataba wa uhai, utaishi siku ngapi? Mkataba wa kwanza uhai. Na Mungu hahesabu mapigo, hahesabu miaka. Mungu hana hesabu ya miaka. Mungu anahesabu nukta ya uhai. Wala asr, anaapa kwa nukta ya uhai. Innal insana lafi khusr, katika nukta hii ya uhai mwanadamu yu katika hasara. Kwa nini? Kwa sababu maswali matano atakayokumbana nayo mwanadamu yaumul qiyama, la kwanza, umri uliutumiaje? Hili litaletwa bila kujali uliishi nusu siku, sekunde 10 au miaka milioni. Swali litakuja dry kama lilivyo. Yaani umezaliwa na kufa, swali litakuja. Umezaliwa umeishi sana, swali litakuja. Lakini Mungu ana swali la pili gumu kweli kweli, ujana uliutumiaje? Hauulizwi utoto kwa sababu si kipindi cha madhambi. Ujana uliutumiaje? Kwa sababu ndio kipindi cha kujikontrol hicho. Swali la pili ndio muhimu, gumu kweli kweli hilo.
Sasa kwenye kipindi cha ujana hapo ndio Mungu anasema wala asr, anaapa kwa nukta ya uhai, innal insana lafi khusr, kila pumzi yako inakutia ndani ya hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila kundi la waliojiegemeza kwa Mwenyezi Mungu na wakafanya vitu vizuri. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi muhimu sana cha ujana. Kwa hiyo mkataba mwingine unafanywa pale ni uhai, utaishije, na uhai utakatika bila ya kujali kwamba hapa unapokatikia salama kwa maisha yako au la. Maana uhai unauziwa wewe kama inavyouzwa mapigo ya luku katika zile luku. Ukienda TANESCO ukinunua unit 50 ukapachika kwenye mashine yako ya luku, ukawa huku wengine wanapikia gesi, wengine wanapikia jiko la mafuta, wengine wanapikia jiko la umeme, wengine wanaangalia TV, wengine wanasikiliza mikanda, wengine wanafanya hivi. Wewe na ushehe wako uko mbele ya television, tena mbele yako kuna hutuba kutoka mimbari ya vetenari. Umeme ukikatika hautajali inayohubiriwa hapo mimbari ya wapi, utakata tu. Na ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyopanga katika mipigo yako, kwamba ikifikia mahala muda wa uhai umefika, hautajali uko kwenye ibada, hautajali uko gesti, hautajali uko safarini, pale ambapo uhai umekwisha utakatikia hapo. Innal insana lafi khusr, mwanadamu yu katika hasara, kwa sababu hujui uhai utakatikia wapi, na hakuna sehemu ya kusoma kwamba unit zimebakia 9. Unatakiwa wewe mwenyewe unafanya timing kuhofu kwamba ikikatikia hapa itakuwaje. Kwa hiyo kama utakuwa una hofu kukatika kwa unit za uhai, basi sabihishma rabbika al-ala. Katika maisha yako kila jambo litakuwa linamtukuza yeye, kwa sababu unaogopa ukikatika hali umemwasi, utakuwa huna cha kujibu mbele yake. Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia katika mazingira hayo. Sasa Mungu anasema walladhi kaddara fahada, Mungu anakadiria na kuongoza. Mungu amekadiria kule, ameumba na kusawazisha. Kwanza kaumba kisha kasawazisha. Yaani katika mtindo ukakutia mbegu ukawa mtu, ukazaliwa baada ya miezi 9, ukawa mtoto, ukaanza kukaa chini, ukatambaa, ukatembea, ukawa mkubwa, ukaanza kukimbia, ukaenda shule, Mungu akakujenga akili, ukaanza kupata kazi, mambo yako yakawa mazuri, ukawa na ofisi. Alafu habithi la amali wewe, kwa sababu umekuwa una akili nyingi, una kazi, una biashara, umempeleka mamako kijijini anapata shida, wewe unakula raha na mkeo duniani, maluuni mkubwa. Yaani huna hata shaka bwana. Yaani miziki aliyopata mamako umemwacha kijijini, anafuturu kwa shida, wewe unamwaga. Na hutaki mamako aje kwako kwa sababu nyumba yako ina tiles, mamako miguu yake imekatika katika, atakutia aibu. Yaani hukumbuki kwa huyu unayemuona miguu yake imekatika, wakati wewe uko tumboni, kuna siku ulimkorofisha, alimtamani mumewe, lakini kwa hofu ya kukumaliza alilazimika kuvaa kile alichovaa kumzuia mumewe. Kuna siku wewe uliumwa, unalia, baba anamtamani mkewe, hawezi kuwa naye kwa sababu ya mikelele yako. Lakini wewe unaona babako na mamako wote mabwege, unawaacha kijijini, wanalima sana kama environment, wewe uko mjini, mtoto wa kiume unatesa na mkeo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wapo watu wa namna hiyo. Uislamu umeeleza vitu vikubwa, wewe umelaaniwa. Acha kusikiliza mkeo. Wewe unayenisikiliza, acha kusikiliza fitina za mkeo. Mama yako sio mbaya, mbaya mkeo. Acha kumweka mama yako katika mazingira magumu. Mama ni kitu kikubwa, ndugu zangu Waislamu. Watu tumejisahau, hasa sisi Waislamu, sijui kwa nini tumelogwa wapi. Nafasi ya mama ni kubwa. Kumbukeni Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja katika maswahaba aliposhindwa kutoa kilma ya shahada kwa kumuomba kushahadia kabla ya kufa, wanamlakinia shahada, swahaba hawezi. Wanamlakinia shahada, swahaba hawezi. Wanarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hali imekuwa mbaya bwana, swahaba hatoi, kila anachotaja ataja mkewe, kuni, si vitu gani, upuzi upuzi tu. Sema twendeni. Mtume sallallahu alaihi wasallam afunga safari mpaka kwa sahaba. Anafika kwa mamake, sema mama, vipi, mbona mwanao atamkisha sasa? Wallahi mimi sina radhi naye yule mtoto, duniani na akhera sina radhi naye.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuonyesha hekima ya kumsaidia yule mtoto, ama kweli huyu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Sikiliza alivyokifanya. Alijua yule mama anaposikia moto huko inawezekana ule moto haumpi tabu kwa sababu uko mbali. Akaambia kakusanyeni kuni. Mama sasa kuni zani? Sema ndio. Mtu wa motoni, acha tumpige moto hapa. Tunampiga moto hapa, biashara imeisha. Mama sasa hapana, hapana, hapana ya Rasulullah, sija kaungua mbele yangu, mimi siwezi. Damu yangu hiyo nimepata shida. Akamwambia basi msamehe, maana bila hivyo kuna moto huo mkali kuliko huu. Sasa basi nishamsamehe fil dunya wal akhirah. Tazama hekima hiyo. Swahaba ameshindwa kutamka shahada kwa sababu ya kukosa radhi ya wazazi wake. Na wakati ule ndo mtume yupo, imefanywa iwe ibra kwetu sisi. Saizi Muhammad mwenyewe hayupo, imebakia Qur'ani. Qur'ani zenyewe tunaziweka kwenye mishelfu huko. Mwanangu, utapigishwa shahada, unaanza kutoa wasia wa mali zako mpaka unataja malaya uliozini nao badala ya kuomba maghfira. Mwenyezi Mungu atustiri. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi kaddara walladhi kaddara fahada. Mwenyezi Mungu amekadiria na kuongoza. Moja alivyokadiria ni vyakula. Utakula nini kwa kiasi gani? Utakunywa nini kwa kiasi gani? Viko wapi? Havijalishi viko Tanzania utakakozaliwa au viko Ulaya. Unaweza ukazaliwa Tanzania, vyakula ulivyokadiriwa kula viko India, na uwezo wa kwenda huna. Umezaliwa kwenu Sengerema kijijini huko. Yaani huko ukiona gari imepita basi moja asubuhi, basi moja jioni, we na mtumbwi, mtumbwi na wewe, we na samaki ziwa Victoria, ziwa Victoria na wewe. Lakini Mungu akakupiga ugonjwa huko, alafu ukajistukia tu mgombea mmoja wa chama kwa kutaka sifa anakuja kwenye kampeni, anakuona unaumwa, anasema huyu mgonjwa atakwenda India kwa gharama zangu ili atafute kura za kijijini. Basi unalipiwa wewe gharama zile, unabebwa na basi kutoka kule, ukifika mjini unatiwa kwenye ndege, unafika Dar es Salaam unapigwa ndege India. Ukifika India unakuta vile alivyokukadiria Mungu kula hapa duniani, kwa sababu vyakula vipo Tanzania, lazima ukalie India. Utakula India umaliza samawili, kama ile luku ndo unity zimekwisha, utakatikia huko huko India. Mungu kamaliza ile mikataba yake, vyakula umekula vyote na unarudi huko kwenye sanduku. Kama salama unity bado zipo, Mungu kakupeleka tu ukale vile vitu akurudishe huko. Na unaweza ukakaa muda wote kule usipone, wakasema tumemshindwa, ukarudishwa huku huku, ili mradi vile vyakula ushakula, Mungu mikataba yote aliyoweka mmekubaliana na katekeleza. Ukarudi hapa tayari wewe umesahau kile Mwenyezi Mungu alichokufanyia, lakini Mungu amekadiria. Na ukishafika muda wa kula, riziki imekwisha. No objection. No objection. Ikishafikia mahala tena viraji vile vimekwisha, hakuna la kuchagua, hakuna la kujiandaa. Siku riziki ile imekatika, chips zile wewe unaona kama kinyesi. Uji wanakunywesha hivi, unakula na meno. Wanasema mtieni kwa puani. Wanakwenda hospitali wanakupiga gesi. Wakitia mitungi ya gesi wanakutumbukiza mipira puani. Tunachukua uji tunauvuta kwenye syringe, tunausukuma, unavutwa kwenye vibomba vya sindano, unaingilia puani, unatokea mdomoni huko. Hamna kitu. Ulisikia nani ule? Si ushamaliza mkataba, umebakia uhai tu hapo. Hamna kula mpaka mapigo yaishe. Ule riziki sio halali yako. Tena watu wakija wanasema leo mgonjwa hali sio. Kwa nini? Anahemea juu, pumzi moja moja. Ukisikia moja moja ile, yani nusu saa ikaishaenda juu, nusu saa inarudi chini. Hali ambayo ndugu yangu tumuombe Mwenyezi Mungu isitukute hali ya kuwa Mwenyezi Mungu ametughadhibikia. Ni hali mbaya sana. Kwa hivyo unakadiriwa vyakula, lakini fahada, Mungu kakupa muongozo. Ndo nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam na Qur'an. Ulipokuja duniani umeletewa muongozo huu hapa. Sio kakumba yoyote kakuacha bure, na muongozo kakupa. Ulipokuja duniani umeelekezwa uishije. Kwa hiyo saumu imeletwa kama faida katika mwili na katika roho la Nabii.
Katika mwili nimeieleza kidogo na katika roho nimeieleza kidogo, lakini kubwa niseme kazi kubwa ya saumu kimwili ni kuhakikisha inaondoa mfumo wa sumu katika mwili na kuusafisha mwili, kwa sababu ile assimilation na elimination, ule mfumo wa kusafisha mwili na kusambaza chakula ni mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka kuchuja sumu zitokanazo na uchafu katika mwili. Baada ya kuwa umekula chakula, sumu zile zinaondolewa, katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo sisi tunapoingia katika kipindi hiki cha mfungo, kwa sababu mchana hatuli chakula na tunafanya shughuli mbalimbali, kile kitendo cha kufanya kazi hali ya kuwa unatoka jasho, kile chakula ulichokula jana mchana kwa ajili ya daku, kile ulichokula daku usiku na kile ulichokula futari jioni, kile chakula mpaka baada ya masaa 4 digestion inakuwa imefanyika, chakula chote kiko kwenye mwili. Kuanzia saa la 5, la 6, la 7 na la 8, ile glucose tayari inaanza kuwa imeshamalizika katika mwili. Kuanzia saa la 9, la 10 na la 11, chakula ulichokula leo chote kimekwisha, mwili sasa unakopa cha ziada. Kipi? Ile mafuta yaliyowekwa katika mwili sasa. Ile chakula kinachotokana na mafuta yaliyojaa, yaliyoganda katika mwili yanaitwa cholesterol. Yale sasa yanachomwa moto. Ndio maana katika kipindi cha mfungo, katika yale masaa ya mchana, baina ya kipindi cha chai na katika kipindi cha lunch na katika kipindi cha chai ya jioni saa 11 12 kile, mwili huwa unaji active kwa moto wenyewe. Unakuta kama unahisi kama homa. Unajua kwa siku kuna mazingira katika masaa 20 14 13 ya mchana kuna mazingira kama homa fulani hivi imekuja ghafla. Hata ukijicheki temperature unaona imepanda. Mwili huo unajipasha wenyewe, alafu ile pasho la moto linayeyusha yale mafuta, alafu ile chakula inakuwa absorbed tena katika blood capillaries, inatengeneza nguvu. Ile sumu inasafishwa na kupelekea, inatumika, inasafishwa, nyingine inatolewa katika njia ya respiration, nyingine inasukumwa kwenye haja kubwa na kwenda kama haja kubwa ukishajitolea choo baada ya kula chakula, nyingine inakaa katika mwili. Sasa hii inayokaa katika mwili inakuchoka, inakuchosha sana. Sumu hii kitaalamu inaitwa uric acid. Uric acid ni sumu mbaya sana ambayo ikikaa muda mwingi inatengeneza tezi za ndani. Inaweza kusababishia maradhi mengi na madhara mengi duniani. Hayana muda wa kuyaeleza, lakini kubwa ninachotaka niseme ni kwamba lengo la kuletwa saumu ni kuhakikisha vyakula ulivyokula katika kipindi cha miezi 11 kabla ya baada ya Ramadhani ya nyuma, ile chakula ulichokula miezi 11 kinayayushwa, kinatumbukizwa tena katika mwili, sumu inaondolewa nje, ili unapoingia katika mwezi wa Ramadhani unakuwa mwili uko fresh. Sumu imeondolewa ya zamani, inaletwa mwili fresh. Unapokula chakula unatia chakula kipya. Kama watu wenye magari wanajua kwamba katika kila kilomita 3000 lazima ufanye service ya engine oil. Katika kila kilomita 9000 lazima ufanye service ya engine oil, gearbox oil, diff oil. Nini unabadilisha hivyo? Kwa sababu unataka ile ya mwanzo ambayo imesagika kutokana na vyuma isiendelee kuathiri mfumo wa electronics wa gari, ili kutengenezea mazingira gari kuwa na vilainishi oili vizuri na kuleta gari katika hali ya usalama. Sasa Mungu kapanga kila mwaka mmoja unatakiwa ufanye service kubwa mara moja, kila wiki moja service ndogo mara mbili, Jumatatu na Alhamisi. Lakini we mjanja ufungi mpaka Ramadhani tena, saizi wengine washasingizia vidonda. Uongo kweli? Lakini mimi sizungumzii hilo. Kubwa tu niseme, tuseme inshallah. Sheikh Kishki jana nilimtembelea ofisini kwake, nikamwambia nataka kuja kutembea hapo. Alhamdulillah, kwenda kutembea jana, si madarueshi bwana. Na madarueshi tunaenda kupata vitu kwa ndugu zetu. Mimi Kishki ndugu yangu muda mrefu sana, tumetembea naye maeneo mengi mashallah. Yuko mdogo mdogo kabisa wakati ule. Na mimi nilikuwa mdogo, ila mwenzangu alikuwa mdogo zaidi. Unajua wote tulikuwa wadogo, lakini tulikuwa tunatofautiana. Lakini Kishki mimi nilikuwa naipenda sauti yake. Katika watu walikuwa wakisoma Qur'ani wananiliza Kishki. Wallahi lazim niko kwenye saumu, Mwenyezi Mungu shahidi. Wakati fulani Hussein Kingwana, si mnamjua, alikuwa mhadhiri wa Al-Mahdi ambaye baadaye aliingia katika ishu ya rakaa mbili. Alienda kuanzisha madhehebu Ikwiriri. Nimeeleweka sawa sawa? Sasa mimi na huyu bwana wakati huo Dr. Sule, wakati huo Dr. Sule kweli jitu la hoja, sio mchezo. Sio Dr. Sule wa siku hizi kachoka, mtu mzima. Lazima nikubali tena, vijana saizi wanatisha, mie tena nishakuwa mtu mzima. Basi tukawa tumeingia katika gari, Msomali mmoja ndugu yetu katika imani, sitaki niseme anaishi wapi, lakini nadhani alikuwa anaishi Kariakoo wakati ule.
Akatoa Nissan Patrol. Katika gari ile tulikuwa kama yeye huyo bwana na mwenzake, alafu sisi tulikuwa kama watu wanne. Nakumbuka nilikuwa mimi, alikuwa Kishki, alikuwa Rajab Salum, sijui na nani mwingine katika wahadhiri, lakini tulikuwa na mhadhiri mwingine nadhani sijui Hussein Ismaili, alikuwa na Hussein Ismaili, tuko wanne. Sasa kwenye aya na hadithi tulikuwa naye Hussein Ismaili na hoja na Sheikh Kishki hapa. Mimi na mwenzangu Rajabu, Rajabu ndo anachipukia wakati ule, mwanafunzi wangu ndo anachipukia katika kazi ya dawa. Mimi mbishi wa hoja, yani sihitaji aya wala hadithi, lakini hoja zangu mbili utoki. Aya. Mimi nasubiri huyu atie aya na hadithi, afu mimi natumbukiza hoja. Hiyo tena biashara imeisha. Yani hoja yangu inakuwa breakdown, hamna kuondoka. Aya. Ila pia tukaenda kwa mazingira, kwa sababu Hussein mjanja na akasoma Biblia. Anaweza kufika mahala akatakuruka kupitia Biblia. Ndio mimi mtaalamu wa Biblia nipo. Afu mwana historia vile vile. Sayansi naijua, hatoki. Yaani hapo tumemwendea full squad kama timu ile first 11 alafu imetimia. Yaani hiyo timu utoki. Kama mwaka jana tungesema FC Baka, kama mwaka jana. Tuseme inshallah. Basi yule bwana tukaenda tukampuliza. Sasa Sheikh Nurdin mimi ndio nilimuona. Nakumbuka tulikuja kumchukua msikiti huu hapa wa Mitungi hapa. Msikiti Tungi pale. Zamani tunauitaga Mitungi ule. Wewe sasa huwezi kujua hiyo zamani. Hii msikiti wa Mitungi zamani ulikuwa unaitwa hivi. Sasa hivi ndio unaitwa Tungi nini? Lakini zamani tulikuwa tunaitwa msikiti wa Mitungi. Yaani ukisema msikiti wa Mitungi Temeke ndo pale. Zamani, siku nyingi unajua. Wa zamani zamani mimi mdogo wangu na 43 sasa naondoka hivyo. Oh. Basi ndugu zangu Waislamu tukawa tunaenda. Sasa Sheikh Nurdin tukamfuata pale. Tukatoka pale tukaenda kwa Al-Habibi Sheikh Abdul Qadir. Tukaenda kumwamkua pale na nini, wakati Sheikh Abdul Qadir ndo amelianzisha lile jambo la kusomea ruqya. Yani ndo lina hiti wakati ule. Na wallahi Mwenyezi Mungu amlipe yule bwana. Vitu vingi vilifanyika. Alhamdulillah mimi nilipata faida kubwa kwenye hilo jambo. Basi tukawa tumemchukua, tukaenda pale tukamwamkua Sheikh Abdul Qadir, tukaondoka kuchukua yule bwana, tukaingia kwenye gari. Basi akaanza zile shairi zake. Maana hii hapa hii ya Dar es Salaam jiji la gharama hii mpya hii. Mimi ndo nimeisikia hapa hapa. Kuna nyingine mambaazi wajitamaa wazazi maaviazi sijui nini, si inakuwaje ile Sheikh Nurdin? Hebu nipe kidogo. Hebu nipe kidogo ile, sijaijua ile Sheikh. Hebu nipe ile nimesahau ile. Hebu nipe kidogo. Salu ala nabi. Sheikh atupe kidogo asitupe? Atupe, tupe kidogo. Nimesahau. Sallallahu ala Muhammad. Hebu tupe kidogo ile maviazi, walimbaazi, wajitamaa wazazi. Yaani sijaijua, nimeisahau.
Lakini dokta leo amefunga, anaweza kufungulia.
Hata hawafunguli. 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 Hii raha tu.
Haya bwana.
Tunaisoweza saumu.
Haya, inasema hivi: la shay'a ladhatun lahu kalkiyazi wakadhalika muhogo ma'a mbaazi wa husina fihi husnan wa khulita fihi nazi wajtamaa fihi wazazi wala ya'rifu tabkhaha illa shangazi wa in kana fihi mandazi kana fihi mumtazi.
Aha. Naam. Aha. Naam. Naam. Aha. Naam. Asante. Nasemaje? Raha sio raha. Basi mimi nikaisikia hiyo, nikampenda sana Kishki. Nikampenda sana Kishki, akawa mtu wangu wa karibu, na wallahi nilimkaribisha kwangu. Nimkaribisha kwangu. Nakumbuka nilimkaribisha kwangu lunch moja, nikamwambia njoo tuwe nyumbani. Penda sana. Tukawa wote na tumefanya kazi naye muda mrefu. Naamini ni katika watu ambao akikumbuka alikotoka katika kazi ya dawa hawezi kunisahau, nami pia siwezi kumsahau. Nikifa atanikumbuka kwa mengi, na naamini pia akifa nitamkumbuka kwa mengi. Na namuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe basi pepo zetu ziwe karibu karibu. Ndugu zangu Waislamu, kubwa nilokuwa nataka kusema ni kwamba saumu ni jambo lenye faida kubwa kimwili. Tufunge na tufunge kwa furaha, kwa sababu tunapata malipo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.